Naomi alishindwa kuelewa my pain, my testimony. Alipoteza mahubiri yote kwa Biblia. Alihubiri testimony ingekuwa msaada kwa watu wengi. Alipoteza udhamana. Kuna watu naozungumzia siku ya leo, wakati uchungu uliingia ndani yao, wakati magonjwa yalikuja, waliachana na Mungu. Wakati dhoruba ilikuja, wengine Mungu alitengenezea testimony. Kama Naomi, watoto walikufa, wazazi walikufa, Bwana alikuacha. Na ndiposa niliwaambia hapa, mtu ambaye hafai kuoleka anasikia ameboeka ni yule ako na 65 years. Lakini kama uko na 64 years and below, you are candidate to get married. Naomi alifika mahali akajidharau kama washirika wengine wako hapa. Your pain, it is your testimony. Your pain, it is your testimony. Nilikuwa natoka kanisa asubuhi na kuja naongoza morning devotion, mliambiwa na Apostle Murimi. Baadaye mimi ni original na kufix milango hii ya Merok na kuweka hizi locks. So nilikuwa nakuja naongoza morning devotion, hakuna mshirika alikuwa anajua. Baadaye saa 1:30 inafika, morning devotion ilikuwa inaisha saa 1:30. Nakimbia miguu, nakimbia Githurai 44, napitia Kishagi inaitwa Kishiri, navuka Kahawa West, naenda mahali kunaitwa Mara Kwale. Nikifika pale watu wameingia kazi.